Katika kigoda chako. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Na nitaanza tu kwa swali la hivi karibuni kabisa. IEBC inaendelea kusikiza kesi za baadhi ya wagombea kama ulivyoona katika taarifa zetu, lakini kumekuwa na masuala mengi kuhusiana na utayarifu wa IEBC kuandaa uchaguzi huru na wa haki. Wewe ukiwa mmoja kati ya wagombea ambao wanagombea kiti cha
Bunge la Kitaifa tumewawezesha na pesa za kutosha katika bajeti, uchaguzi wenye haki tayari tushafanya.
ndio.
Kuna bill iko Senate kwa sasa, the Elections Amendment Bill, ambayo ina vipengele kadhaa za kuboresha sheria ya uchaguzi, hasa zingine zilikuwa zimeletwa kulingana na ile kesi ilikuwa kotini 2017.
Ndio. Lakini inavyoonekana ni kwamba bunge la kitaifa lilikataa hayo mapendekezo.
Hapana, tulifanya. Kuna sheria na kuna hizi regulations.
Ndio.
Regulations zimekataliwa sababu zimekuja, zingine zinahusu uandikishaji wa wapiga kura na hii ilifanyika tayari, zimepitwa na wakati.
Kwa hiyo zimepitwa na wakati.
So na hizo tayari tuna sheria, tuna regulation ambazo ziko tayari na zilitumika kwa 2017, zimetumika katika by elections na nini. Kwa hivyo hakuna shida hapo. Ile sheria sasa imebaki kidogo ni hiyo ya upeperushaji wa matokeo na nini, na iko kwa Seneti na wameni ahidia kwamba kabla hawajaenda likizo siku ya Alhamisi watakuwa wamemaliza.
Lakini KPMG wapiga kura takriban 800,000 hivi, kuna mushkil hapa na pale, wapiga kura ambao tayari wameshafariki lakini bado wanapatikana katika sajili kama mgombea, lakini vile vile kinara wa chama ambacho kiko madarakani kwa sasa. Hali kama hiyo inakutia wasiwasi?
Hata sababu haja kubwa ya kufanya hiyo audit ilikuwa ni kuangalia kama kuna makosa ambayo lazima irekebishwe. Na ripoti imetoka. Kwa hiyo sasa ni wajibu wa IEBC waifuatilie recommendation zote ziko kwa hiyo report. Kama ni mtu alikufa, na of course IEBC hawajui nani alikufa mpaka wapate hiyo report.
Ndio.
So and that's why it's important wakati tutafanya hii huduma namba ndio in future, sababu wakati unakufa jina yako itakuwa inaondolewa na inakuwa linked kwa kila pahali umesajiliwa.
Inaondolewa.
Lakini kwa sasa hii audit ndio ingeweza kuonyesha IEBC tumejua kuna watu kadhaa, sababu KPMG si wameangalia records tofauti. IEBC wanaangalia umejileta kwa sababu mnasema mimi nataka kusajiliwa nikiwa mpiga kura katika eneo hili. Sasa kama ulikufa watajuaje? So audit imeonyesha, na wakifanya hivyo basi. Lakini unajua wanasiasa ni wanasiasa. Wengine wameanza kusema hapana, hao watu walikuwa wamewekwa hapo ndio wapigie fulani kura. Nani?
Manake umegusa ndipo, manake hapo jana tumezungumza na naibu rais katika mahojiano ya kipekee na bosi wangu Joe Ageyo, na alizungumzia wasiwasi mkubwa kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi na hata madai ya kuwepo njama za kuiba kura.
Yes. Yes.
Labda tupate kauli hiyo ya naibu rais kabla ya kuendelea na mazungumzo yetu.
There's been attempts to remove the IEBC commissioners, which again did not happen. There's been attempts to interfere with the voters' roll. When I said that close to a million voters were transferred this way, that way, people thought it was a story. But the IEBC has had to confirm that indeed there was an attempt, some voters were moved here and there. And in fact, some people, some officials of IEBC have been removed because of that attempt.
Hayo ni madai mazito sana Mheshimiwa Kimunya.
Madai mazito.
Unakubaliana na hata japo nukta moja katika hilo?
IEBC walitangaza watu wote ambao wanataka kujiandikisha fresh wa given a month. Mtu ambaye anataka kuhama kutoka pahali anapiga kura aende another station, wakapatiwa time. Na ripoti ikatoka kusemekana katika Kipipiri new registrations ni wangapi, transfers ni wangapi. Sababu kuna mtu alikuwa anapiga kura Kipipiri na sasa anafanya kazi Nakuru na anaona
Ruto anasema kwamba kuna baadhi hata ya maafisa ambao Wamepatikana ndani ya IEBC wakiwa nje ya zile nidhamu za kazi kwa sababu ya kuhamisha watu kinyume na sheria na kisirisiri.
Sasa kama kuna watu wamehamishwa na nini na watu wenyewe hawakwenda wakajaza form na waka, si hiyo itakuwa sasa ni IEBC wasafishe nyumba yao.
Lakini huoni kama ana concern zake ni nzito?
Okay? Sasa kama mtu amehamishwa na ni Mkenya, Mkenya atapigia rais kura from wherever it is.
Lakini kama mimi mheshimiwa, kama mimi ni mkazi wa Kipipiri, nimehamishwa Nairobi bila ridhaa yangu, huoni hapo?
Sasa shida yake iko wapi? Yeah. Kama ni bila sababu, sasa si watu wameambiwa waende waidhinishe majina yao.
Ndio.
Yeah? The voter verification si inafanyika?
Lakini utakubaliana na mimi kwamba hizo si dalili nzuri.
Si nzuri, lakini makosa, you're dealing with watu ngapi? Milioni ngapi? Right? Record za miaka mingapi? Okay? So mimi sioni shida, na kama ana ushahidi wowote kwa televishoni, sio pahali mtu anapenda kupeleka hiyo ushahidi. Unaenda unapatiana kwenye institutions ambazo zinafanya upelelezi, right?
Wacha.
Usigojee mpaka uitwe unajua geo ndio uanze kusema uliona kuna watu milioni. Unajua hizi porojo ndio inaharibu, na hiyo inakuwa ukiona watu wakifikiria wako wadabu ni zikuwa tu kwa hewa na kwa M-Pesa, kwa numbers, basi unaanza kusikia watu wakianza kulia kusema, "Oh, uchaguzi utaibiwa." Yeye mwenyewe alituambia hata hajali, hata kama ndugu ya Raila akafanywa chairman wa IEBC yuko tayari.
Kambi ya Azimio One Kenya na madai aliyotoa jana katika mahojiano hayo pia ni mazito, pengine tusikize kauli yake hiyo alafu pengine ujibu.
Yes.
Our competitors' difference is that we will get the institutions to deal with the matter of corruption and deal with everybody, whether they are our relatives, whether they are our friends, whether he is my deputy, whether it is the president or whoever. Nobody should be safe from corruption. Are walking around. They are the ones financing the Azimio campaign. They are the benefit.
Kampeni za Azimio One Kenya zinafadhiliwa na pesa ambazo zimeibiwa katika KEMSA na masuala ya COVID, madai ya naibu rais unazungumzia.
Sasa Mheshimiwa Raila kweli alikuwa yuko kwa serikali? Mheshimiwa Martha Karua yuko kwa serikali? Tunafanya campaign na wana wafadhili wao, lakini pesa za KEMSA hata hakuna mtu amesema fulani alichukua pesa kadhaa. Kulikuwa na over expenditure by KEMSA, walinunua vitu at exaggerated prices, yeah? Lakini haijasemekana ni nani alilipwa. Wale walikuwa wanataja wengine wameshakuwa in the public, ripoti ilitolewa na PIC na hakuna pahali imeandikwa katika hiyo report. Ni bahati mbaya hatuja kuzungumzia bunge wakati umepita, lakini kwa hiyo report hata ukiangalia mwenyewe na wenyewe walete watuonyeshe ni fulani na fulani na fulani alichukua pesa fulani fulani na akazipeleka kwa Azimio.
Ruto alizungumzia katika hiyo clip ambayo imepita, mheshimiwa anasema kwamba kwa nini bunge halikuzungumzia ripoti hiyo na kwa nini taasisi za uchunguzi haziwezi kuchukua hatua, ni kwa sababu wahusika, anavyodai yeye, wahusika ni watu wa karibu na serikali ya Jubilee na hata Ikulu alivyodai.
Lakini ile muhimu Taasisi za si ziko, ripoti si iko, lakini vile kama rais amesema ati sasa yeye anajua pesa ya Azimio itoka wapi, tungependa aeleze Wakenya ile pesa amekuwa akitumia miaka hii yote, 175 million, mahelikopta imetoka wapi? Hizi pesa zote anasambaza kila wakati zimetoka wapi? Si ni pesa ya raia ambayo imetoka from the institutions that were under his control wakati alikuwa makamu wa rais kabla hajafurushwa nje, yeah? Na alipofurushwa nje, yeah? Mambo ya corruption, high level corruption ikaisha. Ile tu anasisitiza kusema ni kwanza kwanza kabisa zinapitia watu wanahusika na yeye.
Haya ni madai ambayo mimi siwezi kuyathibitisha hapa, lakini ni kauli yako. Bila shaka, mpenzi mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo hapa na mbunge wa Kipipiri.